Niambie, huyu umemwacha wapi Abela?
Nimemwacha kisimani.
Unajua ana matatizo huyu. Amekuwa. Wewe peleka maji ndani atanikuta. Peleka maji. Ulikuwa wapi huo muda wote?
Nilikuwa nachota maji.
Unachota maji eh? Kwa kuacha wapi? Umekuwa siku hizi eti?
Amna.
Umekuwa tumelingana. Ingia ndani utanieleza leo. Muone. Yaani leo utakuja unieleze humo ndani. Naona umekuwa. Haukumbuki nipo watoa wanyie. Waone. Karibu.
Asante.
Oh. Dada yangu.
Na wewe huku?
Nipo za siku jamani.
Maisha haya.
Ndio hivyo.
Wow.
Jamani, wow.
Jamani, usilie basi ndugu yangu. Usilie. Ndugu yangu na umejichimbia. Hapana, sio maisha haya.
Maisha dada yangu.
Mbali jamani.
Ni maisha haya.
Yaani ni kijijini kijijini haswa.
Wewe unajua.
Unalima na miogo siku hizi.
Sasa nifanyeje? Nimeamua nirudi kwenye urithi wa baba yangu.
Pole sana. Sasa ndugu yangu, mimi kilichonileta kunitoa mjini, natafuta msichana wa kazi. Kwa maana huko wasichana wa kazi mjini ni wizi. Ukiondoka tu unakuta kanua kila kitu.
Ila siku hizi wanawakomalia kwenda shule. Dada yangu, siku hizi wanafunzi wote shule shule.
Ndio.
Abela, njoo.
Abela kakua.
Mkakuwa kwa bonge la mabingano.
Wewe. Na mifugo na bata shukrani. Marhaba, ujambo Abela. Umekuwa.
Ndio huyu amekuwa.
Mimi ningekutana njiani singemjua.
Huwezi kumjua, kalikuwa kachanga.
Na yule mwingine Pendo.
Pendo yupo naye kakuwa. Pendo, njoo.
Maskini. Mungu amekulelea.
Nimekuza. Weza walizana wamenikomoa.
Marhaba, ujambo baba. Jamani, huyu ndio babake mtupu na urefu.
Yaani kamfanana kabisa. Nuku sasa umeweza kumsalimia.
Jamani, watoto wako umekuza dada.
Ndio hivyo.
Umekuza.
Sasa msichana ndo huyu, mchukue mwanangu jamani.
Kwani hasomi?
Ameshamaliza, haja kumwendeleza sina.
Si Abela.
Be?
Nipe kwa kweli huyu mtoto atanifaa. Si kazi ndogo ndogo tu za nyumbani.
Akanoka kitinda mimba kangu.
Ndio.
Nakupa kwa yani, ila sasa ndo hivyo. Abela, katafuta nguo na mamako mkubwa mjini. Wewe ndo usilie na utakuja uende.
Kwa hiyo mshahara shoga yangu.
50,000.
50 mama Bea anakula kwangu, analala, akiumwa nguo. Yaani wewe ni
Utalipa ngapi wewe? Jihukumu. Wewe ni ndugu yangu, usione nimefilisika.
mimi nitakutumia 40,000 kila mwezi. Au nampa mwenyewe?
Mpe mwenyewe, sina tegemeo kwa akiwa na hela mkononi. Na pesa unazituma kwangu hizo hela.
Na ila kweli haina shida.
Kweli nimekukabidhi kwa roho moja.
Kabisa. Ni sawa.
Mtoto wako huyo.
Na mimi tutaishi naye kama mwanangu, sio kama tena mfanyakazi.
Mama tayari.
Tayari.
Haya, twendeni jamani, usafiri wako tunaweza tukakosa.
Haya.
Hata sijui na anaisha sasa.
Leta begi msindikize mwanangu.
Leta kwanza mama, tusimwache hivi hivi.
Yaani,
Itakusaidia hata mafuta ya taa jamani.
Asante.
Sisi tunaenda sasa.
Yaani
George, mimi nimekuja hapa kukuambia vitu hivi
Naam bosi. Vitatu.
Cha kwanza kabisa, unajua mshahara umepanda.
Unasema?
Mimi nilikuwa nakulipa shilingi ngapi?
Bosi alikuwa ananilipa shilingi 40,000.
Sasa hivi mshahara umepanda ni shilingi 60,000.
Mshahara shilingi 60,000? Kwa nini unanipandishia mshahara?
Sio kupandishia mshahara umepanda. Mfanyakazi yoyote wa ndani anafanya kazi za nyumbani, mshahara ni shilingi 60,000.
Ah, bosi.
Unaona? Cha pili sasa. Nimekupa likizo ya miezi
Miwili. Bosi. Yaani unapoenda unipe likizo inaenda nyumbani jumla au unaenda narudi?
Unarudi, sio yeye unaenda kusalimia unarudi. Sio kama umeenda Hamna.
Sio kama unanifukuzisha?
Yaani miezi miwili ukapumzike kwanza. Si ndio?
Yaani bosi hata siamini. Sema tu hii sufuria inanizengua hapa.
La tatu sasa. Yaani nimekuruhusu uende ukajiunge na chama cha wafanyakazi.
Bosi, mbona niachaga vitu vya huru hivyo? Yaani sijai kupatisha bosi kama wewe. Nimezunguka nimefanya kazi lakini wewe hakika unajua sheria za kazi.
Unajua sikia nikwambie, yaani mfanyakazi wa nyumbani inatakiwa ufanye kama mwanao. Sio kwa sababu tufanya kazi ndio anze kumpelekesha, sio ufanye, haitakiwi hivyo. Na ndio maana mimi unaona mimi niko na wewe vizuri sana. Au unaonaje?
Kwa kweli bosi mimi naliona.
Sasa ndugu yangu, yaani ukienda likizo ukarudi, ukifika tu hapa mshahara wako ni 60,000.
60,000. Nitashukuru sana bosi wangu kwa hilo.
Karibu Abela, hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kwa pazuri.
Hapa ndio kwangu. Na wewe ndio kwenu sasa. Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba sasa.
Nzuri.
Mmeshinda salama?
Nimeshinda salama.
Haya. Huyu msichana wa kazi anaitwa jina lake Magdalena, la ubatizo jina la nyumbani anaitwa Abela. Ni msichana wa kazi. Mtakuwa naye hapa nyumbani. Atafanyia kazi zote. Sawa? Karibisha ndani.
Karibu ndani. Asante.
Magdalena, hapa ndio nyumbani. Nihakikishe hii nyumba kila ninaporudi naikuta safi. Atakuonesha namna ya kupiga deki, kufanya usafi, kufuta viti. Pale uingia kwenye banda la kuku, kusafisha na kuku kuwapa maji na chakula. Sawa? Kuna banda la mbwa kumpelekea inapofika saa 4 usiku, kumpa mbwa chakula na kumfungulia akae nje. Sawa? Na uhakikishe kila siku ni lazima nguo zangu zimefuliwa na nguo za watoto wangu zimefuliwa. Umenielewa?
Ndiyo.
Vyombo nisikute hata siku moja vyombo vimekaa kwenye kalo vichafu. Yaani vitu vyote tunavyoviona hapa ulivyovikuta ndio viendeleze hivyo hivyo usafi. Sawa?
Ndiyo.
Akakuoneshe sasa epi? Kamuoneshe sehemu ya kufulia na jikoni. Anapoandaa chakula ni lazima nawe na maji ya moto na sabuni, sawa? Asishikeshike vitu vya umeme ovyo ovyo wala kuwasha TV. Umeelewa? Haya, mpeleke jikoni ukamuoneshe chumba cha kulala Na sehemu ya kufulia nguo na chumba chake cha kulala.
Twende.
Bana, nenda NIDA pale, ofisi ya NIDA, sawa? Wakakupe peleka hiyo, watakupa nani namba ya NIDA hiyo.
Sawa, nashukuru.
Haya haya. Karibu tena. Hii ni ofisi yako hii.
Asante.
Haya haya.
Nzuri. Sasa hivi hapo NIDA hamna foleni.
Ni moja kwa moja. Akifika tu anachukua.
Anapewa tu namba. Hapo kwa mkuu wa wilaya wala hata hamna shida.
Sasa hivi hakuna usumbufu. Ni moja kwa moja anachukua.
Jamani karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Karibu sana kwenye ofisi yenu ya serikali ya mtaa.
Asante.
Ama wewe kwema? Habari za kazi?
Sawa.
Huko unakofanya kazi pako sawa?
Nzuri.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Ndio ndio.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa.
Ndio ndio.
Huyu ni mfanyakazi wangu.
Ndio ndio.
Nimekuja kumtambulisha kwako.
Ndio ndio.
Lakini mwenyekiti, hawa si hata mara ya kwanza wamekuja.
Naam. Walikuja kama mwaka mmoja umepita hivi.
Mwaka mmoja umepita. Sawa.
Mjumbe wangu ana kumbukumbu.
Namkumbuka huyu mama, namkumbuka vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wamekuja kwa mara ya pili.
Wamekuja kwa mara ya pili.
Basi sawa. Haya, endeleeni dada na mwenyekiti.
Sasa mkataba kabla hatujajaza mwingine nani imebadilika kwa sasa. Imebadilika, ilikuwa shilingi 40,000. Unaona? Kwa sasa hivi imeongezeka shilingi 20,000. Imekuwa shilingi 60,000. Uko tayari kufunga mkataba na mfanyakazi wako?
Tuko pamoja, haina shida, mimi nitamuongeza mwenyekiti.
Utamuongeza?
Ndio.
Asante sana. Sasa kabla hamja saini, mama, ninakuomba usome haya. Ujisomea haya kabla hujasaini. Uiangalie mabadiliko jinsi yalivyobadilika kwenye shirika letu la Wote Sawa.
Nimeielewa mwenyekiti.
Umeelewa? Mpe na huyo na yeye asome, maana ni haki yake.
Ni kweli kabisa.
Unasikia ndugu yangu George?
Ndiyo.
Ni haki yako kuelewa. Ila yale masaa ya kupumzika unapata?
Napata.
Unapata eti? Haya. Muda wa kwenda kama mnaenda bichi kidogo na mwajiri wako mnaenda,
Labda nipelekaga.
anakupelekaga?
Wala na shida.
Haya, haya, haya.
Na ibada na kuruhusu vizuri.
Na ibada naenda?
Nafanya vizuri.
Haya. Sawa.
Nimeshaelewa.
Umeshaelewa? Sawa mama?
Sawa mwenyekiti.
Ndio ndio. Jina lako nani jina lako wewe?
Mimi naitwa Mariam Juma.
George Zakaria.
Tunaanza kwanza, tunaanza na mwenye mwajiri wake.
Mwajiri.
Mariamu.
Juma.
Na mfanyakazi wako ni nani?
George Zakaria.
George Zakaria. Ndio ndio. Tuanze na mwajiri. Saini mama hapa. Asante.
Njoo baba, njoo baba, njoo baba na wewe.
Njoo baba. Njoo George hapo, saini hapo. Haya, asante sana.
Sawa.
Haya. Wala mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana, ni vizuri zaidi.
Unaona? Na wewe ufanye kazi kwa moyo mmoja na uipende kazi yako. Sawa ndugu yangu? Kama mama anakupa muda wa kupumzika, anakupeleka kama ni bichi, ni vizuri zaidi. Sawa ndugu yangu? Aya, jamani kazi njema.
Mkataba wanaondoka nao?
Asante.
Aya aya.
Jamani, baki salama.
Au unabaki?
Kwa tunaenda.
Aya aya aya.
Ah.
Karibu sana. Aya aya. Karibuni sana ndugu zangu.
Mwenyekiti, mimi nikupongeze kwa muda niliofika hapa, nimeshuhudia vitu vingi sana.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Sisi kama Wote Sawa tukupongeze kwa sababu wananchi wako umewapa elimu ya kutosha kwa kushirikiana na sisi katika swala la mikataba ya wafanyakazi.
Marhaba jamaa kwema. Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa hiyo tuahidi tutakupa ushirikiano na tutazidi kutoa elimu kwenye mtaa wako ili waajiri wote waweze kuwapa mikataba wafanyakazi wao.
Ndio ndio. Ndio ndio. Asante sana, nashukuru sana. Mimi cha kwanza, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu mzuri. Mlitupa semina na semina ndio tunaifanyia kazi. Miaka ya nyuma kulikuwa na shida. Tulikuwa hata wenye viti tunaangalia kwamba tunaenda wapi. Maana mfanyakazi anaweza kuja mfanyakazi, lakini mfanyakazi akapata manyanyaso makubwa, anapigwa usiku, unaona, hajui sehemu pa kwenda na anatupiwa nguo. Lakini tumeifuatilia swala hili, tumelimaliza ndani ya mtaa. Lingine anatoka tu kwamba labda kwamba ni mzazi, mfanyakazi, mwajiri wake yule, hampi muda mwafaka wa kupumzika. Unaona, masaa 24 anafanya kazi, lakini huu ni unyanyasaji, haukubaliki. Wote Sawa, mimi nawashukuru sana, mnafanya kazi nzuri.
Sawa sawa.
Mnafanya kazi nzuri kwa kushirikiana pamoja na wenye viti wa serikali ya mtaa.
Sawa sawa.
Ninawashukuru sana.
Kwa hiyo kwa lolote lile, mwenyekiti, tunaomba tupigie simu kwa namba yetu ile, tutafika kwa wakati.
Ndio ndio. Amina, karibu sana. Na mimi nawashukuru sana shirika la Wote Sawa.
Asante sana.
Dada, bye, sisi tunaenda shule. Aya, bye.
We mbwa, unafua mwaka mzima? Tangu umeanza kufua tangu asubuhi, unafua tu. Watoto wametoka ndani wanaenda shule, wewe unafua tu.
Nilikuwa namalizia kudeki.
Ulikuwa unamalizia kudeki. Yaani unadeki masaa mangapi hii nyumba? Na leo umeamka saa ngapi?
Saa 10 kamili.
Sasa mpaka saa 1 bado unadeki tu. Fua haraka mbwa wewe, fua na hiyo chupi yangu.